Vitendo vya ukatili na vitendo vya watu kuua watu wengine na vitendo vya watu kuchukua maamuzi ya kujiua, kucommit suicide, ni matokeo ya hali hii. Unapoona mtu amefikia hatua ya kuona hana umuhimu wa kuishi, anaamua kujiua. Na sasa hivi kuna cases nyingi za watu kujiua na kuua watu wengine. Ndani ya familia wako wanandoa waliouana, wanaoendelea kuuana, wanaofanyiana vitendo vya ukatili, na wako wazazi wamevurugana wao, wamegombana wao, wakahamishia ugomvi kwa watoto, wakaamua kujeruhiana wao na kujeruhi watoto, na wengine wameua watoto wao. Tunaposikia vitendo vya utekaji katika jamii yetu, kuna tatizo la afya ya akili.